Jesus, to break every chain, break every chain, break every chain. Yeah, to break every.
Huenda ya kifedha, huenda ya kiushauri katika nyumba ya Mungu, hujue havitapita bure, lazima Mungu atakukumbukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudie tena kusoma huu mstari uone kwa nini kunakuwa na tofauti. Unaweza kushangaa watu wengine wanabarikiwa kwa njia rahisi rahisi, lakini wengine wanasumbuka wewe ndio wafanikiwe. Hebu tusome huu mstari wote kwa pamoja. Funua Biblia yako katika Nehemia 13 mstari wa 14. Tumefika wote? Tumefika wote pamoja wapendwa? Haya, tusome kwa pamoja. Unikumbukie hayo, e Mungu wangu, wala usifute fadhili zangu nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu na kwa taratibu zake. Hili andiko ni zuri. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo umeyafanya mwaka jana katika nyumba hii, katika eneo hili, hapa kanisani, aidha kwa mchungaji. Kwa andiko hili ni kwamba Mungu asifute fadhili zako ulizozitenda kwa ajili ya nyumba yake. Yale uliyoyafanya hayatafutwa. Hata kama mtu angesimama na kutaka yafutwe, hayatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mara huwa nawakumbusha kwamba angalia mama huyu aliyejenga hii nyumba. Mama mmoja kutoka Canada kajenga hii nyumba. Hauwezi kuifuta, hauwezi kuliondoa hilo. Lakini Mungu akatubariki, kuna watu wakapaka rangi, kuna watu wanafanya nini, wanaendelea kuiboresha. Hauwezi kuyafuta hayo. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu katika nyumba hii tangu mwaka 2018 hawajawahi kuingia humu kanisani wala kupanga viti. Hawajawahi hata kufagia. Hawajawahi hata kudeki hapa kanisani. Lakini kuna watu wanafanya kazi hiyo. Usidhani ya kwamba hayo mambo wanayoyafanya yataondolewa mbele ya uso wa Mungu. Hayatafutwa. Mungu atayakumbuka. Punde wanapopata shida wanasema, E Mungu, unikumbuke ninavyofanya kazi yako pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hautalingana naye. Hautalingana naye. Unaweza kushangaa. Unaona kama anaenenda enenda tu. Unaona kama hana utaratibu vile. Unaona kama anafanya mambo ambayo sio sawa. Mambo anayoyafanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu hayawezi kufutwa na Mungu atayakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mpendwa, wewe ambaye ni mtaalamu, mwaka mzima hauko tayari kufanya chochote katika nyumba ya Mungu. Hauko tayari kufanya chochote hata kwa mchungaji. Unakaa tu unalizika. Na saa nyingine shetani anakuletea roho fulani ya upinzani. Nataka nikwambie hayo unayoyafanya yanaweza kufutwa, hayawezi kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa naongea na ndugu zangu, nawaambia kwamba ni vizuri sana tunapofanya kazi ya Mungu tuwe na mambo ambayo tunaweza tukayafanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Tutumie akili yetu, tutumie uwezo wetu kwa ajili ya mambo ambayo tunaweza kuyafanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hayo tukiyafanya hayatafutwa. Juhudi unazozifanya hapa kanisani, mipango unayokuwa nayo kwa ajili ya kufanikisha mambo ya kanisa, Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakukumbuka tu. Yaani atakukumbuka. Nehemia anasema wakati huu alikuwa hana fedha, wakati huu alikuwa na mahitaji makubwa ya kujenga hekalu, wakati huu alikuwa na kazi ya kurekebisha familia. Ndipo akasema, unikumbukie hayo, e Mungu wangu, wala usifute fadhili zangu nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu kwa taratibu zake. Akaomba akasema, Mungu Usiyafute. Kuna wakati unamwambia Mungu usifute. Acha kuyafuta yale niliyoyatenda mazuri kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya watu wako. Usiyafute kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Najua kuna mengi unaweza ukayafanya nje ya nyumba ya Mungu, lakini ninazungumzia ni mangapi unaweza kuyafanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaki anasema nyumba yangu imekaa ukiwa, nyumba yangu haina mahitaji, nyumba yangu haina vitu, lakini ninyi nyumbani kwenu mna vitu vingi, mnafurahi, mnashangilia, lakini nyumba yangu inakaa hali ya ukiwa. Hebu fikiria, mtu wa Mungu, ni fahari gani ulionayo kama nyumba ya Mungu itakuwa imepungukiwa? Mwaka juzi mama mmoja alikuja hapa, ni mmoja wa watu tunaohudumia watoto wao hapa kituoni, lakini kwa bahati nzuri tena ni mtu tuliye naye karibu. Nilipofika nyumbani, kwanza nilikuta ameenda kwa mke wangu, akamwambia ninamtafuta kaka, huwa anapenda kuniita kaka, ninamtafuta kaka, kuna jambo nataka kumwambia. Akamuuliza, una jambo gani unalotaka kumwambia? Akasema kuna jambo nataka kumwambia, ila siwezi kukwambia wewe. Sasa baadaye mimi nilienda kumuona, nikakaa naye, nikamwambia nasikia unanitafuta. Akasema kweli ninakutafuta. Ninakutafuta kwa sababu nimegundua una matatizo akilini, kichwa chako hakiko vizuri. Nikamuuliza kwa nini? Unajua mtu akianza kuambia hivyo lazima utashtuka, si ndio? Nikamuuliza kwa nini? Akasema nimeenda pale kanisani, baadaye nikabanwa na haja, nikaenda kwenye choo za kanisa. Wakaniambia kuna choo, ingia mahali fulani uende. Nilipoenda kwenye choo, mchungaji, nimekuta umetengeneza choo nzuri, lakini nyumbani kwako hata nyumba haina vigae. Nimekushangaa nikaona una tatizo akilini. Nilimuuliza swali jepesi, nikamwambia je, ungeenda pale kanisani ukakuta zile choo zimekaa ovyo ovyo na ukaja hapa nyumbani kwangu ukakuta pamekaa vizuri, je, ungenitafuta? Akasema nisingekutafuta. Ungefanya nini? Akasema ningekusema mitaani kwamba kwake ni pazuri sana, lakini kanisani vitu vyote anamalizia kwake. Si ndio hivyo tunaambiwaga, si ndio wapendwa? Hayo si ndio mambo tunaambiwaga? Sasa mimi mtu alinitafuta kwa sababu alisema akili zangu haziko vizuri. Kwa nini nyumbani kwangu hata nyumba haina vigae? Kwa nini? Ilikuwa ni mwaka juzi. Mbarikiwe sana mliochanga vigae kuweka nyumbani kwangu. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Kuna mtu aliona akili zangu haziko sawa sawa, akasema unatumia muda mwingi sana kufanikisha mambo ya kanisa, lakini haujafanya vizuri nyumbani kwako. Nikasema hapana, ninafanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Naamini Mungu atanikumbukia. Bwana asifiwe sana. Ninaamini Mungu atanikumbukia. Hebu nikuulize swali wewe, ulishawahi kukutana na mtu akakuuliza hilo swali kwamba una tatizo kichwani, kuna mambo mazuri sana unayafanya kanisani, lakini nyumbani kwako hapako vizuri? Nataka nikwambie mpendwa, Nehemia aliomba hii sala. Ukiwa unasoma Biblia vizuri, ukiwa unasoma Biblia vizuri, nataka nikwambie, fahari ya dunia, vyote tulivyo navyo twatakiwa kuvifanya, lakini nataka nikwambie unavyovifanya kwenye nyumba ya Mungu havitafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana ukajenga nyumba, lakini baada ya kufa watoto wanauza ile nyumba. Ni rahisi sana ukawa na vitu, lakini baada ya kufa watoto wanauza vile vitu. Na saa nyingine sio kuuza, wanapigana mpaka wanauana kwa ajili ya zile mali, lakini ulivyovifanya kanisani hakuna atakayekiuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna atakayekiuza kwa sababu kinasimamiwa na watu wa Mungu. Hakuna mtu yoyote atakayekiingilia. Kwa hiyo mtu mwenye akili, mwenye uwezo wa kufikiri, atayafanya yote, lakini atahakikisha anatumia akili yangu kuwekeza katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, mwaka huu umewekezaje hapa kanisani? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anaona hata wivu, vitu vya kanisa vikiongezeka anajisikia.
Tu vibaya. Yaani unajiuliza huyu ana matatizo gani mpendwa? Yaani anajisikia tu vibaya. Kwa nini kanisa linakuwa na vitu? Kwa nini vitu vinakuwa vingi kanisani? Yaani mtu anajisikia vibaya. Nenda usome katika kitabu cha Nehemia. Hicho utagundua 13:14. Nataka nikwambie utagundua ya kwamba kuna sababu ya msingi kuwekeza katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Kuna watu wengine mtu akiwa anahudumia tu mchungaji wanamuita kiherehere. Nakwambia Mungu atakukumbuka. Biblia inasema nyumba yangu lazima ijazwe. Nyumba yangu lazima ifanikiwe. Lazima katika nyumba ya Mungu. Ni heri kwangu au kwako kitu fulani kikose, lakini tuseme tutakipata kanisani. Bwana asifiwe sana. Ni heri kwako kitu kikose, kwangu kitu kikose, lakini tuseme hakuna shida, kanisani kwetu vinapatikana vitu hivi. Kwa hiyo tutaenda kuazima kanisani kuliko kwenda kuazima kwa jirani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo inatakiwa. Nyumba ya Mungu inatakiwa ikumbukwe. Nyumba ya Mungu inatakiwa kujaa. Nyumba ya Mungu inatakiwa kuwa na kila kitu. Nyumba ya Mungu inatakiwa kuwa na kila chombo, kuwa na kila aina ya watu, kuwa na kila aina ya watu wenye elimu. Nyumba ya Mungu inatakiwa kuwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Nehemia aliomba sala nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia katika kitabu hicho cha Nehemia 10 mstari wa 39 anasema, jihadhari kutokumwacha Bwana. Katika soma Mambo ya Nyakati, samahani, Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 10. Biblia imesema jihadhari kutokumwacha Bwana. Lakini Nehemia 10:39 inasema wala sisi hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu. Nehemia anasema katika Mambo ya Nyakati 28 mstari wa 10 inasema jihadhari kutokumwacha Bwana. Ujihadhari usimwache Bwana. Ujihadhari usimwache nani? Bwana. Lakini katika kitabu cha Nehemia 10, kwa sababu ukiwa na mali nyingi unaweza kuingia kwenye dhambi ya kiburi. Unaweza kufikia hatua ukajiona watanibabaisha nini? Yaani ukaona unaongea na watu, ukashindwa kuelewa ya kwamba chanzo cha kufanikiwa kwako ni Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana uwezo wetu, ufahamu wetu lazima tuwekeze katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapowekeza katika nyumba ya Mungu utafurahia, kwa sababu utakuwa kama samaki anayetembea ndani ya ziwa. Hautapata shida. Bwana asifiwe sana. Hautapata shida ukiwekeza katika nyumba ya Bwana. Utakuwa kama samaki anayecheza ndani ya maji. Hana shida, anaweza kusafiri atakavyo kwa sababu kuna maji ya kutosha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo Nehemia anaomba maombi hayo na Mungu alimkumbuka. Lakini katika kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2 hadi wa 4, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4, Biblia inasema, mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nafurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Nirudie tena mstari huu. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nafurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako katika kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mungu anafurahi sana sisi tunapokuwa tumefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Ni furaha ya Mungu kufanikiwa. Kama roho yako inavyofanikiwa, kiwango cha kufanikiwa kwako kinategemeana na jinsi roho yako inavyofanikiwa. Umefanikiwa kiasi gani katika roho? Umefanikiwa katika kiasi gani katika moyo wako? Na Mungu atakufanikisha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la msingi sana pia katika mwaka huu, napenda nikukumbushe kila ambacho tulikiangalia mwaka jana. Kila aliyefanikiwa ni mtu aliyekubali kuwa mwanafunzi. Kila aliyefanikiwa ni mtu ambaye amekubali kuwa mwanafunzi. Maana yake amekubali kusikia na amekubali kuchukua hatua. Huyo mtu siku zote huwa anafanikiwa. Lakini yule Anajitosheleza siku zote, atafanikiwa kweli, atakuwa sawa, mambo yake yatakuwa mazuri, lakini hayatakuwa katika uwezo wa kuendelea katika maisha marefu ambayo Mungu ameyakusudia. Uko mpango wa Mungu ambao unakuta amekusudia ili ufanikiwe. Kwa hiyo kila aliyefanikiwa ni mtu aliyekubali kuwa mwanafunzi. Katika mwanzo wa maombi yetu tunatakiwa tuombe, E Mungu, nisaidie kufanya na kutenda kile ambacho umekwisha kibariki. Lazima uombe. Mwaka kama huu 2019, kwa nini tunaomba Mungu atusaidie? Mungu amekwisha ubariki mwaka huu, na ndiyo maana ametupatia mwaka huu. Sasa uko mikononi mwetu, sisi tuna wajibu wa kupanga nini kinatakiwa kifanyike. Mipango yote ametupatia kwa sababu mwaka huu amekwisha ubariki. Lakini swali linakuja, yale unataka kuyafanya Mungu ameyabariki? Hilo ndilo swali la msingi unatakiwa kulifahamu. Kisoma katika Mhubiri 11 na ule mstari wa 5. Hebu soma ndugu yangu pale Mhubiri 11 na ule mstari wa 5. Naweza kunisomea hapo? Tuone katika mwanzo wa maombi yetu tunatakiwa kuomba, E Mungu, nisaidie kufanya na kutenda kile ambacho umekwisha bariki. Kwa sababu unaweza ukaomba vitu ambavyo havijabarikiwa. Mungu sio rahisi kukusaidia. Mhubiri 11 mstari wa 5.
Mhubiri 11 mstari wa 5.
Ndiyo.
Biblia inasema kama vile wewe,
Kama vile wewe usipoijua njia ya upepo ni ipi,
Kama wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi,
wala jinsi mifupa ikuavyo
wala jinsi mifupa inavyokuwa kwenye tumbo ya mama mjamzito,
tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu
hata hivyo hauwezi kuijua kazi ya Mungu
afanyaye mambo yote.
anayeweza kufanya mambo yote. Unaona sasa, wewe hauwezi kujua Mungu anavyoweza kufanya mambo yote. Yohana anamwandikia Gayo ya kwamba ufanikiwe katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mhubiri 11 mstari wa 5. Hebu rudia hapo, anasemaje?
Mhubiri 11 mstari wa 5, Biblia inasema kama vile wewe usipojua
Ndiyo. Kama wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi,
njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo
kama mifupa inavyokuwa kwenye tumbo la mama mjamzito,
tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu
kadhalika hauijui kazi ya Mungu
afanyaye mambo yote.
anayefanya mambo yote. Bwana asifiwe sana. Haujui. Sasa ndiyo maana tunasema tunapokuwa tunaingia kwenye maombi, lazima tuombe Mungu atusaidie kufanya, kutenda ambacho amekwisha kibariki. Tukiomba ambacho amekwisha kibariki, tutafanikiwa kiurahisi sana. Na ili ujue kilichokwisha barikiwa, lazima umuombe Mungu. Sasa ukisema nitatumia uwezo wangu, akili zangu, nguvu zangu, je, unajua unachokifanya kimebarikiwa na Mungu? Hicho unachokitaka kimebarikiwa na Mungu? Hicho unachokitaka kukifanya mwaka huu kimebarikiwa na Mungu? Hilo ndilo swali. Kwa kuwa haujui njia ya upepo, njia ya mawimbi ya kiroho, mawimbi ya mafanikio, hauijui njia ya upepo, mawimbi yale ya kiroho yanavyotembea, nguvu ya Mungu inavyotembea, uwezo wa kimungu utakavyotembea, baraka za Mungu zitakavyotembea mwaka huu, hauzijui. Lakini pia akauliza swali, kama mifupa inavyokuwa kwenye tumbo la mjamzito, ndivyo Mungu anavyofanya mambo ya ajabu. Ukimeza kipande cha mfupa, Sana. Mungu anayeweza kufanya mambo yote. Ndiyo maana tukitaka jambo tunamuuliza Mungu, hili Mungu umelibariki? Tusije tukaendaenda tu alafu jambo hilo halijabarikiwa. Jiepushe na maombi kama haya. Nini kifanyike ili mipango yangu iwe sawa? Wengi ndivyo wanavyoomba. Nini kifanyike ili mipango yangu iwe sawa? Nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, mambo yangu yaende mwaka huu, nahitaji hiki, 1 2 3, hata bila kumuhusisha Mungu. Matokeo unaumia bure, unakasirika bure, unajichosha bure, kwa sababu umekuwa kwenye maombi yanayosema nini kifanyike ili mipango yangu iwe sawa. Danieli 10 mstari wa 11 hadi 13 anatupatia njia rahisi ya kupata majibu yetu. Maombi yaliyo kwenye lengo, maombi yaliyo kwenye upepo wa kimungu, maombi yaliyo kwenye mawazo ya Mungu ni rahisi sana kujibiwa. Danieli 10 mstari wa 11 hadi 13. Tafadhali unaweza ukasoma hapo tena kwa haraka.
Danieli 10
Mstari wa 11 hadi 13.
nasoma kitabu cha Danieli 10 mstari wa 11 hadi 13.
Biblia inasema, akaniambia, "Ee Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo,
Akaniambia, ndiyo, mtu unayependwa sana, yafahamu maneno ninayokuambia.
ukasimame.
Unasikia mawimbi hayo yanavyokuja. Yaani Danieli ameingia kwenye maombi, alafu sasa anamuuliza Mungu. Kuna mambo anataka yafanikiwe, kuna mambo anataka yaende sawa. Sasa anamuuliza Mungu, hapa itakuwaje Mungu? Mungu anamwambia sasa, Danieli unapendwa sana. Sasa ninataka nikwambie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikwambie. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia Biblia, anaweza kusema na wewe kupitia mahubiri, anaweza kusema na wewe unapokuwa umetulia katika utulivu. Mungu akasema na wewe.
Ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa.
Ukasimame kiwima. Sasa nimetumwa kwako Bwana Danieli.
Na aliponiambia neno hili,
Yaani kama anavyosema, nimetumwa kwako John, nimetumwa kwako Ibrahim, nimetumwa kwako Abia, nimetumwa kwako, nimetumwa kwako. Sasa Mungu anasema kupitia malaika. Danieli ameomba, alafu yale maombi yametembea kwenye mawimbi sahihi. Mungu anamtuma kwa ajili ya kumpa majibu.
nalisimama nikitetemeka.
Nimesimama nikitetemeka.
Ndipo akaniambia,
Yule malaika akamwambia Danieli, Danieli, usiwe na hofu,
usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
kwa sababu tangu siku ya kwanza, tangu siku ya kwanza,
ulipotia moyo wako
ulipoweka nia shauku yako ili utake kujua.
kufahamu.
Unaona shida hapo? Kuna watu huwa wanafanya wanayoyajua, wanataka Mungu hayahalalishe. Hilo ndilo huwa mistake iko hapo. Yaani kuna jambo wewe unataka liwe unavyotaka, kwa hiyo unamlazimisha Mungu akalihalalishe. Hapo ndio huwa kuna vita ya kiroho. Ni kweli unaweza ukafanikisha ukatumia juhudi na nguvu zote, kweli likaenda, lakini inawezekana lisikae vizuri sana kama ambavyo lingekuwa kama hili la Daniel, kwamba tangu siku ya kwanza, tangu tarehe 1, tangu mwezi wa kwanza. Sifiwe.
Amen.
Kubali kufundishwa, kubali kujifunza, kubali kuelekezwa. Jifunze basi kwa hawa wenzetu, soma vitabu uelewe katika mafunzo haya, soma Biblia, soma mafundisho, sikia. Danieli hakwenda na mambo yake alipotaka kujua, alipotaka kujua. Sijui kama we mwaka huu umetaka kujua kwamba je, hiki Mungu unachoenda kukifanya mwaka huu kimebarikiwa na wewe? Hiki nachoenda kukifanya mwaka huu kimebarikiwa na wewe? Umetaka kujua au umejua au umeenda unafahamu? Na ndiyo maana mtu akifanya cha kwake lazima ajisifu, na asiposifiwa analalamika, kwa sababu amekipanga yeye, alikijua yeye, na kiko kwenye mapenzi yake yeye.
Kwa sababu tu unataka kufanya unachokijua wewe. Daniel, Mungu anamwambia, ulipoweka nia kutaka kujua kile unachotaka kukisimamia, kile unachotaka kukifanya. Nini kiliendelea?
Ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
Na kunyenyekea mbele ya Mungu.
maneno yako yalisikiwa,
Maneno yako yalisikiwa,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
na kwa ajili ya hayo maneno, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya hayo maneno, hayo maneno hayo ambayo ulikubali kunyenyekea, kutaka kujua kutoka kwa Mungu kwamba unachoenda kukifanya kweli kimebarikiwa, na kuja kwa ajili ya hayo.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Akasema uko upinzani ulitokea
alinipinga siku 21.
ndani ya siku 21. Wewe ukitaka kujua kile kinachotoka, unaona sasa, ukitaka kujua kinachotoka kwa Mungu sio rahisi rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio rahisi, lazima kunakuwa na hali ya kutokupata majibu, kunakuwa na hali ya ukimya, na hapo ndipo shetani yeye, kwa kuwa shetani yuko karibu na sisi sana, anakuja kwa haraka ikiwezekana akupatie majibu.
Yes.
Utakumbuka tu katika Injili ya Mathayo, Yesu alipokuwa na njaa, kabla hajapata majibu ataishije, shetani alikuwa karibu na yeye, akamwambia Yesu, badili mawe yawe mkate. Akamwelekeza jinsi ya kupata chakula kwa haraka. Ukitaka haraka, ukitaka majibu ya haraka, shetani anakuwa hapo karibu akupatie majibu. Ukitaka kitu cha haraka, shetani anaweza kuwa hapo karibu akakupatia. Si kwamba hautapata, ni kwamba utapata, lakini swali linakuja, je, kiko kwenye mawimbi ya kimungu? Ili upinzani unapotokea upate msaada mbele za Bwana. Kuna mtu anafanya kisicho cha kimungu, anapopata upinzani ndipo anapiga magoti kumuuliza Mungu. Twatakiwa tuwai mapema kumuuliza Mungu.
Bali tazama, huyo Mikael, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
Akasema yuko Mikaeli mkuu wa vita,
akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko
akaja kunisaidia. Akasema nikamwacha huko,
pamoja na wafalme wa Uajemi.
wanapambana na zile nguvu za shetani. Mikaeli akaja kumsaidia. Malaika akayaleta majibu kwa Danieli. Mpendwa, mwaka huu ili uwe na majibu, unafikiri ukitaka wewe mwenyewe, kama una nia kuuliza Mungu kwamba hiki ninachoenda kukifanya kimebarikiwa na Bwana, hapo ndipo tunapata changamoto sana. Kuwa mtu wa rohoni sio kusali tu kanisani. Kuwa mtu wa rohoni si kubeba tu Biblia. Kuwa mtu wa rohoni si kuitwa tu wewe ni Mkristo. Kuwa mtu wa rohoni ni kuuliza Mungu, hiki ninachoenda kukifanya kimebarikiwa na wewe, kimekubalika na wewe, kinafaa mbele zako? Hebu Mungu nipe majibu. Yanawezekana majibu siyapate mapema, ukaona majibu yanachelewa. Majibu yanaweza kuja ya watu, yanaweza kuja ya hawa, yanaweza kuja ya yule, lakini unatakiwa kuuliza, je, Mungu, hiki kweli kimebarikiwa? Mungu, hiki je, kimetoka kwako? Mungu, hiki je, kina neema zako? Mungu, hiki je, nikipata shida msaada, nitakapopigana vita utakuja kunisaidia au nitabaki peke yangu? Kwa hiyo fikiria yote yale unayoyafanya, utagundua na utajifunza kiurahisi kama yanapata baraka za Mungu. Maombi yaliyo kwenye malengo lazima yanajibiwa. Bwana asifiwe sana. Haijalishi yatachukua muda, haijalishi upinzani utakuwepo, haijalishi vita itakuwepo, lakini Daniel alivyoomba, lazima ajiulize swali la msingi: nini kitasababisha nisiwe kama Mungu alivyokusudia katika maisha yangu? Lazima ajiulize swali, nini kinachoweza kusababisha nisiwe kama Mungu alivyokusudia katika maisha yangu? Akikuta iko sababu ya aina yoyote, anamwambia Mungu, nahitaji unisamehe, nahitaji Bwana kuiondoa, nahitaji Mungu nisaidie, ili kuondoa vikwazo vinavyoweza kuzuia nisiwe kama unavyotaka. Kama mambo yako sawa, kila kitu kilichokusudiwa na Mungu kwa kawaida hufaulu bila upinzani. Mambo yakiwa sawa, kama unafanya jambo ambalo limekusudiwa na Mungu, litafaulu bila upinzani. Maana yake Mungu atasawazisha kila kitu na kila jambo litaenda sawa. Mwisho wa yote mambo yatakuwa sawa sawa, hapatakuwa na shida ya aina yoyote, hapatakuwa na mpinzani wa aina yoyote ile, kwa sababu Mikaeli yupo kwa ajili ya kukusaidia. Yeye ni malaika wa vita. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo yeye ni jemedari, kwa hiyo lazima atasawazisha, na mwisho wa yote hapatakuwa na shida, utaona kila kitu kinakaa sawa. Lakini lazima ukubali kuvumilia wakati wa kusubiri majibu yako, wakati malaika anashughulika na yule mkuu wa giza, anashughulika na kile kinachozuia mafanikio yako, kinachozuia mipango yako isiwe sawa, lazima ukubali kuvumilia. Ukiwa mtu wa haraka haraka, utapokea vya haraka haraka ambavyo havitakuwa na neema ya Mungu. Lakini pia tunapoangalia katika kitabu kile cha Zaburi 40 mstari ule wa 5, utayagundua mambo machache ya kimungu. E Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza ni mengi sana, hayahesabiki. Mamlaka ya Mungu hutuondoa kwenye shimo la utelezi na uharibifu, tena hukomesha vita yeye yenye madhara juu yetu, na hiyo vita haiwezi kutokea tena. Ukisoma katika Zaburi 40 mstari wa 2, Mungu anakomesha vita, tena hututoa katika shimo la utelezi. Unapokuwa umeteleza, yeye atakuja atakutoa. Unaweza ukateleza ukaanguka mpaka kwenye shimo. Biblia inasema katika Zaburi, Mungu atakuja atakushika mkono, atakutoa. Kwa sababu ukisema Mungu niokoe, ni ajenda ya Mungu wewe kuokolewa. Sema Mungu niponye, ni ajenda ya Mungu wewe kuponywa. Sema Mungu nisamehe, ni ajenda ya Mungu wewe kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni ajenda za nani? Za Mungu. Unaposema Mungu nisaidie, ni ajenda yake kuja kukusaidia. Unaposema Mungu niponye, ni ajenda yake kuja kukuponya, na utabarikiwa kama utatembea katika mawimbi ya kiroho na ya kimungu. Ndani ya mwaka huu utauona mkono wa Mungu. Kwa wale ambao hamkuwepo jana, andiko letu la msingi ni Mathayo 28 mstari wa 18, ndilo andiko la pekee ambalo tunasema mwaka huu ni mwaka wa mamlaka. Mwaka huu ni mwaka wa mamlaka, na tunafurahi kabisa ya kwamba ni andiko pekee ambalo tumetumiwa na Askofu Mkuu Daniel Awet ya kwamba mwaka huu katika kanisa letu la PAG ni mwaka wa mamlaka. Anawatakia heri, anawatakia afya, anawatakia mafanikio. Anasema kanisa la Kamunyonge anataka kuona linafanikiwa katika mambo yote. Bwana asifiwe sana. Anasema kuanzia mchungaji wao mpaka washirika, nataka kuona wanafanikiwa katika mambo yote, na ni ajenda ya Mungu kufanikiwa katika mambo yote. Bwana asifiwe sana. Mungu anatutaka tufanikiwe mambo yote, na tunaamini mbingu zimefunguka kwa sababu yule ni kiongozi mkuu wa kanisa. Kama ametamka, lazima shetani yule ambaye ni wa kawaida kawaida wa mtaa, maombi ya yule yanakuwa na nguvu, yanamsukuma mbali, na sisi tukiongezea kwetu majibu yanakuja kwa haraka. Hakuna shetani atakayezuia wala mizimu itakayozuia. Tujue tu mamlaka tulio nayo, nguvu tulizo nazo, uwezo tulio nao, Mungu anaenda kutufanikisha kwa njia pekee sana. Tusimame. Kubwa hii, e Bwana, ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu, asikushinde mwanadamu. Na kama wewe ni mwanadamu, ujue hautashinda, hautashinda kwa maombi haya, hautashinda kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo Ni vema ukaunga mkono ajenda za Mungu ili usiwe miongoni wanaopingana na ni wanadamu. Mwanadamu asikushinde, hautamshinda Mungu kwa yale ambayo tunategemea kwamba Mungu atatusaidia mwaka huu. Amen.
Of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. Yeah, to break every chain, break every chain, break every chain. Let's do it together. There is power.